Na nikisimama hapa niko na huzuni sana kuona ile mambo ambayo inaendelea Ikolomani, ya kwamba serikali ya Kenya ambayo ni serikali yetu ambayo inaongozwa na William Ruto, ambaye tena atakuja kuomba kura mwaka wa 2027 pale Ikolomani. Wananchi, wacha niwaambie watu wa Ikolomani, nimetoka Ikolomani jana, watu wanalala kwa barabara kwa sababu huyu mtu ambaye anaitwa Shinta Gold ambaye anataka kumine gold ambayo imepatikana pale Ikolomani, Mfaransa. Nauliza hii serikali, je, Mfaransa na maisha ya Wanakenya nini muhimu? Watu wanalala nje leo hii wakihofia ya kwamba polisi watakuja wawakanyage, wawapigepige kwa sababu wanaishi kwa nyumba na mashamba ambayo waliwachiwa na mababu zao. Je, hii ni ungwana? Serikali ya Ruto ni serikali ambayo haidhamini maisha ya mwananchi wa Kenya hata kidogo. Leo hii watu wanalala pale. Leo hii vile tunaongea hivi, kuna vijana 6 wamelala mochari Kakamega, wamepigwa risasi na polisi wa Wakenya wakiwa wanatetea mashamba ambayo waliwachiwa na mababu zao. Na haya yote ambayo inafanyika hivi, na wanasema nyinyi mko kwa serikali, hakuna viongozi wa Luhya ambao wanaweza tetea watu wa Ikolomani. Wetangula ako pale, Mudavadi ako pale, Atwoli wako pale, wamenyamaza wakati watoto wa mama, watoto na wamama na wazee wanapigwa na polisi, wanakimbizwa usiku na mchana watoke kwa mashamba yao. Ni huzuni mkubwa sana kuona ya kwamba watu wetu ambao wanafanywa wafaa kulindwa na polisi na serikali ya Kenya wanalala nje wakihofia kwamba serikali itakuja kuwakanyaga. What a shame! What a shame! Hii ni aibu kubwa sana kwa serikali ya kwamba mnataka kunyang'anya watu mashamba yao bila mpangilio, amuambii wanaenda wapi, na mnasema watoke, ndio huyu mtu anaitwa Shinta Gold akuja mine hiyo gold iko pale. Tunakataa na tumesema haitawezekana na haitawezekana, na ikiwa hivi hatutakubali hata serikali hii Kasongo akikuja kuomba kura pale, hautakanyaga pale kabla hujaelezea Waluhya ni nini hii unawafanyia, na hao watoto ambao wamepigwa na polisi wamekufa watalipwa namna gani? Asanteni.